Mbili tatu na washikaji wakiendelea kuhangaika na mambo yao. Ngoja tuongee na dada hapa. Naona anachukua selfie, au sio? Eh bwana, mambo vipi? Shwari. Unaitwa nani dada?
Naitwa Wema.
Unaitwa Wema?
Yeah.
Wema, jina ni moja tu?
Wema Muhammad Nasoro.
Yeah, okay. Wema, nakuona umesimama hapa. Vipi? Kuna shida gani?
Nipo hapa nilikuwa nafuatilia mambo ya Miss and Mrs CBE.
Acha bana. Eh bwana, alikuwa anafuatilia hayo mambo, au sio? Kwa kuwa ulikuwa unafuatilia najua utakuwa sio mgeni na hili swala, au sio?
Ndiyo.
Wema, umepokea vipi event ya Mr. and Miss CBE?
Yaani hiyo siku yani nashindwa hata kuongea, yani sijui niongee nini. Ila tuisubiri tu. Mkae tayari.
Okay. Eh bwana, ana hamu sana. Kumbuka kwamba ni miaka kadhaa sasa imepita kabla tangu ifanyike event kama hii hapa chuoni. Sawa eh? Kwa unaona watu wana ari kubwa ya kutaka kuona kitafanyika nini. Sawa eh? Okay. Wema, unahisi Mr. and Miss CBE itakuwa kwa kiwango kipi au unategemea nini?
Kwanza kwenye mashindano dada yangu anashiriki.
Okay.
Kwa hiyo nategemea dada yangu atashinda. Yaani hiko ndo kitu cha kwanza, ndio maana na hamasa kubwa yani.
Sawa sawa. E bwana, kumbe dada yake anashiriki na ndio maana anafahamu kitu kama hichi hapa. Au sio eh? Ah, okay. Sasa Wema, kuna ticket hapa zinauzwa shilingi 10,000 ticket moja. Sawa eh? Upo tayari kununua?
Yeah. Nataka tatu.
E bwana, Wema ananunua tatu kabisa kwa mpigo
Yangu tena.
Na marafiki zake. Okay. Ngoja basi tumuuzie au vipi? E bwana, anazidi kupokea mpunga wa kutosha kuhusiana na Mr. and Miss CBE 2021. E bwana, tuna kimoja tu cha kufanya.